Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Alhamdulillahi ala ni'matil iman. Alhamdulillahi ala kulli hal. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametupendelea kheri mimi na wewe. Mwenyezi Mungu ambaye ametupendelea mazuri mimi na wewe, akazifanya nyoyo zetu zikawa laini, zikawa nyepesi katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafanya nyoyo zetu zikakunjuka, akafanya nyoyo zetu zikaingia nuru, tukaikubali dini ya Uislamu ambayo ndiyo dini ya haki kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wako wengine ambao neema kama hiyo bado hawajaipata, bado Mwenyezi Mungu hajawapendelea kheri kama hiyo alotupendelea mimi na wewe. Mtu amesoma, ana mashahada makubwa makubwa, lakini mashahada hayo hayajamuwezesha kuona Uislamu kuwa ndio dini ya haki na aingie katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupendelea kheri hii ya dini ya Uislamu. Lakini kuwa Muislamu peke yake bado haitoshi, bado una kazi. Mwenyezi Mungu akikupatia kheri hii ukawa wewe ni Muislamu uliyetamka kalima ya tauhid, bado una kazi ya kuhakikisha imani yako ya Uislamu wako haishuki chini, badala yake kila siku iko katika kiwango chake kile kile. Bado una jukumu la kuzidisha katika kiwango chako cha kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ili imani yako iendelee kubakia katika kiwango kile kile kinachotakikana. Kwa sababu ukisoma Qur'an utabainikiwa ya kwamba ukafiri wa kafiri, kuna makafiri wengine ukafiri wao umepungua, kuna makafiri wengine ukafiri wao ni ule muovu. Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra. Nini maana ya thumma zdadu? Maana yake ukafiri wanao, lakini wakazidisha katika ule ukafiri wao. Ikiwa ukafiri waongezeka, maana yake na hata imani ya mtu pia ufanya nini? Ongezeka. Kwa hiyo bado tunalo jukumu kubwa. Uislamu tumeupata, lakini tuzidishe katika uchamungu wetu ili zile takwa ziendelee katika kuubakisha Uislamu wetu. Tunapozungumzia jambo la kumuogopa na kumcha Allah, tunapozungumzia habari ya takwa Allah, isikupitie katika mawazo yako kwamba hichi ni kitu cha kawaida Ambacho tumezoea kukisikia, ucha Mungu, ucha Mungu. La, isikupitie mawazo hayo. Unapoelezwa kuhusu takwa Allahi, fil haqiqa waelezwa kuhusu jambo ambalo linasababisha Uislamu wako ubakie ama Uislamu wako ufanye nini? Upotee, kwa sababu ya ucha Mungu peke yake wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule ambaye kila siku yuenda mbio kuzidisha uchamungu wake, bahati nzuri na bahati njema ni yake. Ama yule ambaye kila siku yuko vile vile, hazidishi lolote katika imani yake, hazidishi lolote katika uchamungu, siku ya jana namna ilivyopita ni sawa sawa na juzi ilivyopita, na hiyo juzi ni sawa sawa na siku ya nyuma yake pia ilivyopita, hazina tofauti. Na leo haitokuwa na tofauti na jana, na kesho haitokuwa na tofauti na leo. Yani yeye siku zake zafanana. Jana aliswali adhuhuri, alasiri, akamaliza vipindi vitano. Leo vile vile, bali labda apunguze kipindi kimoja asiswali, lakini kwamba alizidisha. Leo kulikuwa na sunna, leo kulikuwa na kusoma Qur'ani, leo alitoa sadaka hata kama ni shilingi 10, 20, leo aliwahi kwenda kutembelea mgonjwa. La, yeye jana ilivyopita ndivyo leo itakavyopita, ndivyo kesho itakavyopita, ndivyo kesho kutwa itakavyopita, hazina tofauti. Mtu huyu ambaye hazidishi katika uchamungu wake yuko katika hatari moja kubwa, hatari kubwa ambayo yuko ndani yake. Kwanza, Uislamu wake utamuondokea, na njia ambayo Uislamu utamuondokea ni kwamba atavamiwa na Iblis kwa kupitia moja ya njia tatu kuu. Iblis akishamwangalia huyu mtu hana mipangilio ya kuongeza uchamungu wake, ni yule yule. Jana aliamka akaenda pale akarudi, alienda hapa akarudi, alienda kule akarudi, khalas. Kesho akiamka ni vile vile kama leo, siku zake zalingana. Ibilisi hutafuta moja kati ya vichochoro vitatu vya kwenda kumpoteza huyu mtu, ahakikishe amekuwa katika gurupu lake. Kichochoro cha kwanza, na hizi tunazozizungumza ni hatari zitakazokufikia endapo huongezi katika uchamungu wako. Kichochoro cha kwanza atakachokitumia kwako ili ahakikishe huyu nimempoteza ni kichochoro kiitwacho alfaraghu, nafasi. Shetani hukujilia akaona huyu si hazidishi kitu katika uchamungu wake, huyu si uko vile vile. Sasa wacha nianze kumjaza mawazo kwamba wewe ukipata nafasi haufai kuichezea wewe. Wajua wewe uko kazini kila siku, wewe uko kazini kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hakuna siku wapumzika. Sasa leo hii kumepatikaniwa siku ya mapumziko moja, una nafasi, usikubali nafasi hii pia tena eti ndio ya kuketi msikitini, nafasi hii tena ndio ya kushika tasbihi, nafasi hii eti ndio ya kumswalia Mtume, nafasi hii eti ndio ya kwenda kutembelea wagonjwa, kutembelea familia. Wewe nafasi hii kaitumie katika mambo ambayo wafurahisha mwili wako. Ule shetani yakwambia kajirushe, kajishatue, kajichanganye, nenda ukaustareheshe mwili. Mwili umeuchosha wewe, na kweli mawazo yako yakwambia, ah, kweli, lakini mimi wajua ni mtu hardworking sana, kwa hiyo nikipata nafasi kama hivi natakikaniwa niende nikapumzike. Kupumzika kwenyewe nende nikatafute mambo ya shari. Alfaragh, nafasi. Mimi nakumbuka zamani, sijui kama ile advertisement iko mpaka leo, wakati waangalia zako TV utaona kukija advertisement ya mtu mmoja amefanya kazi akagonga gonga sijui vyuma gani mawe gani, alafu kuna nyimbo hapo na maneno anasema, baada ya kazi, huyo ashamaliza kazi, simemwona sasa, siyapumzika, huu ndo wakati wa taska.
Mapumziko pale, ana nafasi. Alipokuwa kwenye kazi ilikuwa ni kazi tu, lakini kazi sasa imefanya nini? Imeisha. Huu ndo wakati wa ulevi, huu ndo wakati wa kuasi. Pale nyuma alipokuwa kazini hangeweza kuasi, hangeweza kutumia ulevi, kazi ataifanya saa ngapi? Lakini sasa si kazi imeisha, si ana nafasi. Hii nafasi ni kuitumia katika maovu, na ndio maana utapata wengi katika wafanyikazi wa leo, siku ya Jumamosi wameipanga ndio siku ya starehe zao. Wewe nenda kaangalie zile sehemu ambazo ni kumbi za starehe, siku zile za kawaida ziko nyeupe nyeupe, ila wachache wachache. Hasubiri Jumamosi na Jumapili. Sheitani ameshaingia akawaambia, wiki nzima nyinyi muna mashughuli, Jumamosi pia salala, Jumapili pia nafasi yako salala. We basi utaupumzisha mwili lini wewe? Mtu yuaona, acha niende nikafanye maasi, acha niende nikafanye maovu, acha niende nikamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfuate mtu huyo huyo umuulize, dakika 5 baada ya wewe kufanya madhambi faida yake ilikuwa gani? Baada ile dhambi kwa dakika 5 tu mbele, waweza kutueleza ile faida iliyotokea katika maisha yako? Waweza kutueleza ile gain ambayo umegain wewe kwa ile starehe? Atakwambia wallahi ni hiyo basi tu, lakini huwa mwenyewe ile starehe wajuta kule kufanya. Maanake umeelewa, umekwenda umeanguka kule, umetupwa kule, umeonekana ni mtu huna maana wala huna mpango wowote. Sasa sheitani hukuvamia kwa njia hii ya kwanza, akakwambia wewe una nafasi, tumia nafasi yako. Ndio maana wanazuoni katika kukufundisha wakakwambia hakikisha nafasi zako waziziba katika mambo ambayo yanamridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Amir awqataka bima yanfa'uk, zijaze nyakati zako mambo ambayo yakunufaisha. Usipojaza sheitani atatia yeye, akitia hakutilii kheri, atakutilia shari. Wewe ikumbuke ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imesema nini? Hadithi ya ightanim khamsan qabla khamsin, hadithi maarufu. Patiliza mambo matano kabla ufikiwe na matano mengine yatakayokuzuia kuyatenda haya matano ya sasa, haya ambayo waweza kuyafanya yafanye, kwa sababu kuna matano yaja yatakuzuia kufanya haya. Katika hayo Mtume alitaja gani? Alisema wa faraghaka qabla shughlik, patiliza nafasi uipatayo kabla hujabanwa na mashughuli, ikawa huna tena ile nafasi unayoipata kama sasa. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, tunapohimizana tuzidisheni kiwango chetu cha kumcha Allah, ni kwa sababu shaitani yatuvamia, na moja ya njia anazotuvamia nazo ni kutumia mlango huo wa nafasi. Na ili shaitani asipate mlango huo wa kuja kwako, zidisha katika kiwango chako cha kumcha nani? Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadri unavyozidisha, kadri unavyomweka mbali, wewe mwenyewe utajikuta hata ukiwa na nafasi wajiambia, hii nafasi mimi niitumie katika khairi, kwa sababu tayari wewe kiwango chako cha takwa kiko juu, sheitani hana nafasi ya kuja na kukupoteza. Mlango wa pili ambao sheitani huutumia inapokuwa wewe huzidishi katika takwa Allah, huutumia ili ya kupoteze, ni mlango unaoitwa babul ghadab, mlango wa hasira. Shetani ukuangalia akaona, huyu si ni yule yule, si yule yule wa jana ndo yule yule wa juzi, na yule yule wa leo ndo atakuwa huyo huyo wa kesho, na huu mwezi mzima mtu si ni huyo huyo. Basi najua nitampatia wapi. Akakufuata kwa mlango unaoitwa mlango wa hasira, akaja akakujaza katika hasira hizo, akaja akakutiatia katika hasira hizo, mpaka ukajikuta wajiambia, mimi hasira nilonazo huwa sizuiliki. Mimi nikigombana na mtu ugomvi wangu hauishi, Tukipatana pale tutapigana, alafu tutaamuzwa. Tukikutana mbele tena tutapigana, watu watatuamua. Tukikutana baada ya wiki tutapigana. Mimi mpaka niridhike mwenyewe kumaliza ugomvi. Yani mtu hapo wakati wa kusema hivyo yaona kwamba yani ndio yaonesha ubabe, kumbe anayempeleka huko ni nani? Ni shetani. Lao kama angelikuwa ni mtu azidisha kiwango chake cha takwa, angelijua namna ya kudhibiti hasira zake, angelijua namna ya kuzikontrol hasira zake, isingekuwa hasira ndo zampeleka vile zitakavyo. Na hapa pana kitu kimoja sharti tukubaliane na tufahamiane. Tunapozungumza jambo la hasira, mtu asielewe ya kwamba twakatazwa kutokasirika kabisa. Haiwezekani. Maadamu wewe uko hai, kuna watu ambao watafanya nini? Watakukasirisha. Na hata ukifa bado kuna watu watakukasirisha kule kule ulikokufa. Siku ya mazishi kuna watu watakuja simama juu ya kabri yako, na Mtume ametuambia maiti hudhika, na moja ya mambo yanayomuudhi ni mtu kusimama pale juu ya kabri yake. Mpaka Mtume ikawa asema la an yajlisa ahadukum ala jamra, mmoja wenu kwamba atakwenda keti ya kaa la moto limchome, lipenye, liingie ndani la mchoma mpaka lifike kwenye ubongo. Hiyo ina nafuu kuliko yale anayoyapata anaposimama juu ya nini? Juu ya kaburi la Muislamu. Utaudhiwa uko hai, utaudhiwa umekufa. Hakuna namna wewe utasema mimi nakimbia sikasiriki. Wametuambia wanazuoni wasokasirika ni punda na kigogo kilichokitwa mahali hivi. Punda mpije mpije umalize, alafu huyo atakubeba. Mpije mpaka uchoke, mizigo atakubebea. Lakini mwanadamu lazima akasirike endapo amekasirishwa kwa maksudi. Man istughdhiba falam yaghlab fahuwa himar, akasirishwaye na hakasiriki huyo mpunda. Mwanadamu atakasirika. Sasa tunapozungumza masala ya hasira, hatumaanishi kwamba wewe hukasiriki, la, lakini twamaanisha ukasirikapo ni nini unachokifanya? Ukasirikapo ni hatua zipi unazozichukua? Je, wewe ukikasirika ni katika wale ambao kwamba kama ni undugu, undugu na ufe, ikiwezekana hata kuzikana tusizikane. Wewe ni katika hao? Hizo ndizo hasira ambazo zaletwa na shetani. Wewe ni katika wale ambao akikasirika basi uovu wake haumaliziki. Kikao ambacho alikuwa akikiketi akizungumza na watu, leo kikao hicho hicho hawezi tena kukiketi kwa hasira zake na mtu fulani, mambo ambayo ukiyachunguza hayana kichwa hayana miguu. Hasira zako ni hizo, ndizo hizo ambazo zaletwa na nani? Na shetani. Tumeona mara ngapi sisi watu kwa sababu ya kutii hasira zao wakafikia kuteta mpaka na wazazi wao. Mtu ukitaka kumuudhi mtajie babake, ukitaka kumuudhi mtajie mamake. Akwambia mimi huyo mtu usinitajie, tulikosana mbaya mbovu. Mzazi wake huyo. Wangapi tumewaona hasira zao zimewafikisha kuwaacha wake zao bila ya hatia. Baada ya hapo sasa akaanza kutafuta fatwa. Sasa wajua nilipomwacha ilikuwa nakasirika sijui nini. Mara ngapi tumeona mambo kama hayo? Sasa hasira hizi ambazo zaletwa na shaitani, ambazo zafanya wapendanao wakatengana, zafanya ndugu wakaona na maadui, mtu akagombana na wazazi, akawa mbali na marafiki. Hasira hizi zipelekeazo kwenye uovu ndizo hasira ambazo kwamba zaletwa na nani? Na shaitani. Mlango huo shaitani huutumia akakutia wewe ujifanye wewe ni mbabe, na ukadhania kweli waonesha ubabe, kumbe wamtii shaitani, wamfuata shaitani katika yale ambayo yeye yakujazia ndani ya kichwa chako. Lakini lau ingelikuwa umezidisha katika uchamungu wako, asingelipata nafasi Ya kuja kukupatiliza unapokuwa na hasira. Ungelikuwa wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha nini mtu akasirikapo. Tawadha, kama umesimama sijui keti, kama sema a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Ungelikuwa wajua namna ya kuzungumza nazo zile hasira na kuzimiliki. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akatwambia, laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Mkali si yule wa kupigana na kushikana mereka kwamba huyo ndo mkali. Mkali si yule hodari wa kujibizana, mkali si yule hodari wa kuweka chuki na ugomvi, huyo hana ukali wowote. Mkali ni nani? Mtume asema mkali ni yule ambaye akikasirika yuwajua namna ya kuzimiliki hasira zake. Huyo ndiyo mtu sasa huyo. Na ndio yule sahaba alipomjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, nipe usia. Mtume alimwambia nini? La taghdab, neno fupi, usikasirike basi. Bwana ikawaona la taghdab, neno fupi. Usia huwa maneno mafupi, usia maneno marefu kama full stop tano hivi ndo unasoma ule usia, wewe wasoma wasoma, manake neno moja tu, la taghdab. Mimi nataka maparagraph. Akamwambia tena Mtume, ya Rasulullah, ausini, kama yuona hii usikasirike haitoshi. Mtume alirejelea neno lile lile moja, akamwambia nini? La taghdab, usikasirike. Mara ya tatu Mtume akawa mkali juu ya yule mtu kwamba hili neno aliona dogo wewe, hili neno ndo linaloingiza watu motoni sana, si neno dogo, usikasirike. Maana yake ni kwamba ukasirikapo, basi hakikisha umejifundisha namna ya kuzimiliki nini hizo hasira zako, kwa sababu sheitan hukupatiliza katika hizo hasira ili aweze kupoteza. Tumalize na njia ya tatu ambayo usipozidisha uchamungu wako, sheitan ataitumia njia hiyo na atakupeleka pabaya. Wenyewe wanaita baada al-injaz. Baada madha? Baada al-injaz, baada ya mafanikio. Baada ya mafanikio, huo ni muda wa sheitani, nao huo watatu. Shetani humwangalia mtu aliyofanikiwa, kisha akamfuata, akaanza kumjaza maneno kwenye kichwa chake. Maneno haya kwanza kabisa yamjulisha, wewe hivi sasa ushafanikiwa, wewe uko tofauti na huyu, jue hana mafanikio huyu. Wewe ulikuwa watafuta gari, umeenda mbio kulitafuta, umelipata hujalipata? Umelipata, si ndio mafanikio hayo? Yule hana. Kwa hiyo wewe hauko sawa na yeye. Anaanza kukuwekea vitu kama hivyo. Hivi sasa ndio wakati wako, ukipita barabarani pandisha kioo asikuone. Hivi sasa ndio wakati wako wa mtu akikwambia sijui lifti, sijui jirani yako ni mgonjwa, huu ni usiku mwingi, tuomba utusaidie jirani yetu kumfikisha hospitali haraka haraka. Wewe, mimi nilipokuwa natafuta mulikuwa wapi? Leo nilipozipata ndio munkuwa moja wengi na saba zafufuliwa, ujamaa waletwa, sijui ukoo wajulishwa, twahusiana hivi tusihusiane vile vile. Huo ndio wakati shetani wa kujia akwambia wewe ushafaulu, wewe una mafanikio, si sawa na wale. Baada al-injaz, wakati ule wenda mbio ujenge, hakuna anayekuona kijasho kikikutiririka, hakuna. Lakini siku ushajenga sasa, uko kwako, hapo ndo pa shetani. Baada ya mafanikio ukujia sasa, akaanza kukwambia wewe sasa level yako ni hapa. Waona wale marafiki zako mliokulia pamoja, wale ni hapa, wewe uko juu yao. Ehe, kilichokufanya uwe juu ni na nyumba. Wale hata bloki hawajui bei yake, tutakuwa sawa mimi na wao kweli? Mimi nimewazidi wao. Akakujaza fikra shetani, akakujaza fikra mpaka ukafika mahali wazazi wako pia ukaona si daraja yangu tena, ukawa watamani wazazi waliomzaa tajiri fulani, wale ndo walikuwa wafaa wa wazazi wangu, hawa huku. Yani mimi hata nikienda mahali Nashindwa kuonesha huu babangu, huu mamangu, kwa sababu mimi ni mtu mkubwa na mafanikio, wazazi wangu bado ni watu wa kawaida. Yaani naona haya kuketi na marafiki wangu wa zamani, naona haya kusema mimi nimetoka mji ama mtaa fulani kwa sababu tu ya mafanikio. Alokuletea hayo kwenye ubongo wako akakujazia jazia mpaka ukajiona tofauti na watu wengine, ni nani huyo? Ni shetani. Lakini lao ungelikuwa umezidisha katika uchamungu wako, asingeliweza kuja aje akwambie wewe ni mbora kuliko wao, wewe una kadha, wewe una kadha, asingeliweza. Nenda ukasome katika Qur'an. Mwenyezi Mungu alipokuwa akielezea kisa cha wale watu wawili, muangalie yule mmoja katika hao wawili, ni kipi kilichomfanya ajione yeye yuko tofauti na mwenzake? Mafanikio. Nimefanikiwa, hujafanikiwa, hatuko sawa. Mwenyezi Mungu atuambia, wadrib lahum mathala ar-rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab wa hafafnahuma binakhl wa ja'alna bainahuma zar'a kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara. Mwenyezi Mungu aelezea kuhusu watu wawili. Mmoja Mwenyezi Mungu alimpa mabustani mawili, mashamba makubwa. Hakuna unachokifikiria kwamba siku nikiwa na shamba nitaeka hichi, ila huyo mtu katika shamba lake alikuwa nacho. Mashamba yako vizuri, yatenda, mashamba yaleta, mashamba mabustani yavutia mawili. Kisha baina ya bustani na bustani katikati kuna mto apita, yani mandhari mazuri, mabustani yale ya ghali. Baada ya mafanikio hayo, kwa sababu bustani kuwa hivyo haliwi kirahisi rahisi, ni kujituma, mtu amejituma, ni mbio mtu ameenda hadi mabustani yakawa hivyo, kumelimwa hapo, kumefanywa kadhaa. Baada ya mafanikio sasa, Qur'ani yasema wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, aliingia pale katika mabustani yake yaangalia na yajidhulumu nafsi yake. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada, yasema mabustani kama haya bana, alafu ati siku yaishe haya, haiwezekani. Mimi niko vizuri, mimi nimejipanga, mimi nishafanikiwa. Kisha isimtoshe akamfuata mwenzake ambaye hajafanikiwa kama yeye. Sasa akaanza kumwambia, angalia kipimo alichojiwekea, akaanza kumwambia ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Mimi ndugu yangu, angalia, niangalie vizuri, angalia vizuri, mimi si mtu wa kawaida, mimi nina mali kukuliko. Kwa hiyo tukija upande wa senti uniwezi, naweza kukufunga mara moja hapa na huwezi kufanya lolote. Na ukija upande wa watu, yani nikikohoa tu kuna watu kama 20 nyuma yangu, una nini mheshimiwa? Uko sawa? Niko sawa. Ndio watu, oh mheshimiwa, kumbe uko sawa. Mimi nina watu nyuma na pesa ninayo, kwa sababu angalia mabustani haya. Asema na hata kiyama kama kitakuja, maanake kwa mafanikio hayo haamini kwamba kuna kiyama, wama adhunnu saata qaima, lakini lao kiyama kitakuweko kweli, haiwezekani siku ya kiyama mimi kule niwe sina position yoyote, utajiri hunu. Bila shaka kiyama lao kitakuweko pia huko mbele mbele, mimi nitakuwa katika wale wa mbele mbele. Mungu hakuniweka mbele mbele hapa kwa mali, ila kwamba na huko pia niweke wapi? Mbele mbele. Kwa hiyo mimi sidhani kuna kiyama, lakini hata nikirejesha kwa Mwenyezi Mungu, la ajidanna khairan minha munqalaba. Akamwona mwenzake si daraja yake tena, kisa na sababu yeye amefanya nini? Amefanikiwa. Ufanikiwapo hapo ndio pakumuogopa Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hapo ndo shetani anapocheza napo. Huyo mtu si hazidishi ucha Mungu, huyo mtu si Mungu yampa mali tu, yaongezea yafanikiwa, ucha Mungu hana. Huyu wangu ndio pale huja akakuingia, akakuingiza katika gurupu zake, akakupoteza. Ndugu zangu Waislamu, tuzidisheni kiwango chetu cha kumcha Allahu tabaraka wa taala. Kuzidisha kwetu ucha Mungu wetu ni kwa faida yetu, lakini kiwa jana kama leo tu, jana alfajiri ulikosa, leo umekosa.
Jana hukuwa.